Kwa hiyo umeshanichunguza wapi natokea na wapi naishi. Alafu kaka, wewe mbona ni mwanaume mzuri tu, unaweza kuwa na mwanamke yeyote yule, ila kwa mimi muda bado.
Muda bado mpaka lini? Wakati huu ndio muda sahihi wa kuwa mimi na yeye.
Oh, unahisi muda tayari eh?
Unanipiga?
Na hapo sijakupiga. Ukitaka kujua napiga vipi, niguse tena uone nitakavyokupiga. Mpuzi mmoja wewe.
Nitakupata tu. Lazima nikupate.
Babako yupo? Maana na siku ya tatu leo namcheki kwenye simu simpati kabisa.
Mimi nikizani baba yupo kwako. Kwani kwa yupo? Maana mapenzi yenu nishachoka. Leo yupo huku, leo yupo huku. Mama dakidaki sana. Sijui nikuite nani, sijui nikuite mama, sijui nikuite dada.
Wewe bado mtoto mdogo sana. Hupaswi kuongea yote hayo. Ninachokitaka mimi uniambie tu babako yupo au hayupo. Basi.
Bwana baba hata hayupo. Amesafiri, anarudi wiki ijayo. Akirudi basi fanyeni mpango muoane. Hata akikuweka ndani pale, mjue hata na mama tena. Igeni kwangu mimi. Hapa yenyewe unaponiona nimetoka kwa bwana na sasa naenda kwa bwana. Changamka, muda ndo huu.
Watu wa siku hizi bwana. Basi haya, kirudi babako uniambie.
Sawa.
Unaniangalia kitu gani? Naona dhamira yako imetimia. Si unataka shangazi yako nibaki mwenyewe? Mtoto huna adabu wewe. Mimi sijakufunza hivyo. Hujua hata kauli za kuongea na watu wazima. Haya sasa mjomba wako yuko wapi? Yuko wapi na ana sehemu gani ya kuishi zaidi ya hapa? Kusema kweli umenikwaza sana. Sijapenda ulichokifanya hivyo. Na sio kama nimefurahiwa nacho, sijafurahiwa nacho. Na nitakuchukia mpaka mwisho wa dunia kwa ulichonifanyia.
Nazungumzia heshima. Hivi mjomba angekuwa na heshima, angekuja kukaa kwangu hapa? Sangeenda kujenga nyumba yake huko akaja akakuchukua wewe na mkaenda mkaishi wote. Lakini mbaya zaidi sasa, wewe ndio umemchukua mjomba anakaa kwangu.
Yaani umeshakuwa mpaka unazungumzia hiki kibanda unakitamani wewe uishi katika nyumba hizi, nyumba kaburi peke yake. Sasa kuja kukaa hapa wewe unaumia, si ndivyo? Na kuanzia siku ya kwanza anakuzoa mpaka ulipofikia unaweza kumlipa wewe. Hiki kipindi cha katikati pesa kule ilikuwa inatoka wapi kama sio kutafuta? Alikuwa mweupe yule kama Mwarabu kachunda kwa sababu yako wewe. Wewe unamwona hafai, si ndio hivyo? Si nataka tukomeshane. Maana unafanya mambo yako na nyamazia kimya. Sasa naomba babangu, sasa tutaishi kwa mashindano kama unavyotaka. Si unawaleta hapa vibonge vyembamba vinakuja hapa naviona eh? Mimi nina huyo huyo mjomba wako na unaumia roho. Sasa nataka sasa hivi uone show zinavyoendelea. Sasa hivi sijifichi, nataka niweke mambo hadharani. Akija tutavolicheza sebene humu ndani, unahama wewe. Yaani nitajiachia ile milio yote unaijua ya duniani. Mbona nitaifanya humu ndani? Nataka iwe disco ile itakuwa disco. Unavyotaka nataka. Jinga wewe. Yaani sijapenda. Sijapenda humu ndani hakuliki, hakunywi chochote. Mpaka mjomba wako hapa arudi ndio amani itapatikana. Na akirudi vita ni vita mura.
Kwa umenikimbia uraiani wakuja hapa kujificha. Naomba mzigo wangu. Hii ni lazima. Naomba mzigo wangu. Nitakutia mitama sasa hivi.
Sikiza demu. Usione kama mimi nakuogopa sana yani. Aona nichukulia mimi kama mwanamke mwenzio.
Tena karusha hiyo kauli yako ya demu. Mimi sio demu. Nitakuumiza.
Ah, unanichukulia unaniweza yani, au sio?
Kitu vipi mwenyekiti wangu?
3,000 yangu iko wapi?
Mimi 3,000 sina bwana. Mzigo wenyewe ndo kwanza umeuchukua wewe sasa. Mzigo wa karibia 50,000 hapa unachukua wewe afu unadai 3,000. Wewe unaingia akilini kweli mwenyekiti? Au sometimes unapendaga tu makelele kama haya? Mbona unajilimbwasa mwenyekiti wewe?
Sasa ndio jione wewe kwamba una akili na mpumbavu. Kwa sababu nakudai 3,000 tu kila siku nitapokukuta mimi nachukua mizigo. Hii mizigo ina thamani ya shilingi ngapi? Mpaka unashindwa kujiongeza kuleta 3,000 yangu.
Wewe unazingua mwenyekiti. Mimi nakwambia hivi unazingua. Kwa sababu huwezi kuchukua mzigo 50,000 wewe unadai mimi 3,000. Wewe umeona kweli hii ina make sense kweli hapa mwenyekiti?
Mimi nazingua au sio? Mimi nazingua. Na kwa taarifa yako kulipotokea huko, nimetoka kuzinguana na watu kama wewe. Na ujinga wenu kila siku kesi mnapenda nyinyi na kumaliza kesi hamwezi. Sasa basi, sio huu tu. Popote nitapokukuta na siku yoyote nitapokukuta na mzigo aina yoyote ninaochukua mpaka ulete 3,000 yangu.
Basi sawa, nipe mzigo nikauze. Nikipata hela nakurudishia hela yako leo. Mimi leo haki ya hivi hivi kweli mwenyekiti. Haki ya Mungu nakurudishia, nipe mzigo.
Tembea. Sasa wewe, hii ndo dawa yako. Kila nitapokukuta mahala popote, siku yoyote, yani nitachokukuta nacho ni halali yangu. Watu kama nyinyi mimi ndo nawataka sana, mpaka ulete ile deni la shilingi 3,000. Mimi na wewe ndo tutakuwa tumemalizana. Wewe si muuni, unajifanya wewe msela, msela mavi. Wenzenu sasa kufuga nywele sio usela. Kufuga nywele ni starehe tu, na bange sio usela. Bange ni starehe. Bosi anavuta bange na anafanya shughuli zake kama kawaida. Lakini nyinyi vijana sasa hivi mkivuta bange tu, mnajiona nyinyi ndo masela, nyinyi ndo wauni, basi mnafanya vitu ambavyo visivyotakiwa kabisa katika ulimwengu. Sasa mimi nitakunyosheni. Waendelea hivyo hivyo. Pumbao.
Naona umerudi tena. Au ndo njaa ishakuuma tayari?
Ivan, hebu kuwa na adabu. Jaribu kuwa na heshima, sawa? Umenikuta hapo juu nafikiria kitu gani, nawaza kitu gani? Yaani laiti ungejua nini ambacho nafikiria kwenye bongo wangu hapa, usingeongea upumbavu wako hata siku moja kama huo, upumbavu mkubwa wewe.
Mimi ndani naikulisha. Kitanda changu, choo cha kwangu. Labda nikwambie, hata pia unaoishi naye humu ndani namfuga mimi vile vile. Sasa wewe kama unakaa humu ndani anakupa jeuri, utauponza. Kingine nisikilize. Wewe unajiona mtu mzima hapo ulipo. Chukua vilago vyako vyote humu ndani. Nenda kapange. Ila kama unaishi humu ndani mwangu, na kuona bado mtoto mdogo vile vile. Hata kama uwe na ndevu mpaka wapi.
Nisikilize. Tena naomba unisikize kwa makini sana. Usitake nikakuchafua huo uso wako, nikakumaliza, nikakupasua, alafu nikaonekana mimi mbaya hapa mtaani. Yaani kama huna jambo la msingi, ni bora ukapita ukaingia ndani kuliko kuongea upumbavu kama huo. Nakuomba sana. Chunga huo mdomo wako. Chonde, chonde chonde miyango. Kulonga vino nitakupasua. Sishindi kuchukua mwili wako nikaupasua pasua nikakutoboa toboa na kisu alafu nikapotea hapa. Sishindi mimi. Sasa wewe endelea kunifatafata kuingilia kwenye maisha yangu. Utanifahamu rangi yangu ya pili ikoje au hisia zangu zinakaa upande gani. Endelea tu. Shuba meti wewe.
Unazungumzia kunitoboa toboa? Kuniua? Njoo niue. Njoo niue, nipo ndani. Shamba.
Tutaona kati yangu mimi na wewe nani kidume kwenye nyumba.
Wewe vipi tena, mbona hapa na unalia kama hivi? Naongea nawe, shida nini?
Mwenyekiti nisaidie.
Nikusaidie nini tena? Umefiwa na babako mwehu? Eh? Shida nini? Mbona uzungumzi? Sinaongea na wewe lakini. Ngoja nikae chini nikusikilize vizuri. Haya, nakusikiliza mtoto mzuri. Shida ni nini?
Mimi nimefanywa kitendo cha kikatili.
Kitendo cha kikatili kitendo gani? Mbona unashindwa kueleza? Umefanyaje? Umepigwa? Hilo umefanyaje?
Mwenyekiti, mimi nimebakwa.
Hivyo nilivyosikia sahihi au nimesikia vibaya? Umefanyaje? Umebakwa. Umebaka na watu wangapi?
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu? Pole sana. Unajisikiaje hapo? Kuna waka moto?
Wewe. Hebu njoo hapo, njoo. Ni heshima gani unakuja hapo unapita unaingia bila kusalimia watu? Unaingia humu ndani kama nani? Nakuuliza wewe kama nani humu ndani unaingia?
Mimi mgeni wake Ivan.
Mgeni wake Ivani? Kwa hiyo Ivani ndio anakuruhusu uingie humu ndani bila kusalimia watu, ndio?
Mimi mchumba wake babu. Aliniambia nitangulie nyumbani kwake nitamkuta.
Kumbe ndivyo mnakaa huko mnaongopeana, mnadanganyana, unakuja unaingia humu ndani kama chooni tu. Hajakwambia kwamba kuna watu wazima wanaishi humu ndani humu, eh? Kwa hiyo kwenu unaishi na watu wazima au unaishi na watu ambao hawajitambui, wapumbavu, hawana akili timamu. Unashinda kusalimia watu. Ndio heshima gani? Sasa sikia. Humu ndani sio kama chooni. Humu ndani kuna watu wazima. Lazima ufate ustaarabu na utaratibu. Atoka.
Kwani utanifanya nini wewe? Hata nikiendelea kubaki hapo utanifanya nini wewe?
Yaani mimi nitakufanya nini wewe? Wewe. I say. Kwa dunia imevaa shuka. Sasa subiri nikuonyeshe kama mimi nitakufanya nini wewe mpumbavu. Usitoke hapo. Yaani wewe ungekaa hapa nikuonyeshe mpumbavu mkubwa wewe. Ningekupasua mwili wako wote huo. Nikakufanya bucha. Sasa njoo tena afu uone nikuonyeshe. Mwangalie jeusi kama mkaa. Mwangalie nenda zaka jiuze kimboka huko. Hilo. Tena huyu Ivani huyu. Yes kidume, yes kijeuri. Nitamuonyesha huyu ndani kama mimi ni nani.
Eh?
Ndio.
Vijana sasa hivi waovyo sana. Sijawahi kuona mbako wa mtu mmoja. Ila mtu anawezekana atakuwa ana pulling sana na nguvu sana mpaka mtoto analia kama hivi. Sasa shida yako ni moja. Una mambo mengi sana. Hivi unakumbuka kitendo chonifanyia mimi? Nakuuliza wewe, unakumbuka kitendo ulichonifanyia? Umenifanyia nini kama unakumbuka?
Nimekuibia simu na hela.
Umenibia simu na hela. Ulijiona mjanja, eh? Sasa umekutana na wajanja wenzio. Tena mmoja tu, afadhali ingekuwa wawili, mmoja tu, lakini anaonekana wewe mwanaume ana nguvu kweli kweli mpaka unalia hivyo. Amekuumiza mpaka unasema kuna waka moto. Ah, wewe mwanaume. Sasa basi, cha kufanya natakiwa upitie huku. Mlango wangu wa mbele unajua? Pitia huku ili tufanye maandishi tumfungulie kesi huyo mtu. Umeelewa mtoto mzuri? Ah, inuka basi. Jitahidi mtoto mzuri, inuka, eh? Pole, eh? Pole sana. Sasa huyu leo ameakanyaga. Nilijua tu atahangaika, hapa atakuja tu. Hapa ndo kwa mwenyekiti bwana. Kuna mwenyekiti na zaidi yangu mimi. Kafanywa baraka haja tena hapa hapa. Kajileta mwenyewe. Sasa leo kitendo nilichomfanyia, yaani afadhali huko alipobakwa. Ni sina mimi nambaka vile vile na habari ataipata leo. Tena nitakavyomfanyia huyo kambaka na kamfanya kistaarabu, lakini mimi leo huyo atakoma. Yaani na hasira na simu yangu na hasira na hela yangu. Huyo atanikoma.
Niambie begi langu liko wapi? Nitakuua.